Kwingineko, mtoto mmoja amefariki huku watu wanne wa familia moja wakilazwa hospitalini baada ya kula muhogo unaoaminika kuwa na sumu eneo la Nyamira Kaskazini. Kwa mujibu wa familia, mtoto huyo wa miaka 7 na familia yake akiwemo mama na nduguze watatu walikula muhogo huo Jumamosi kabla ya kuanza matatizo na kukimbizwa hospitalini. Duncan Bundi anaarifu kutoka Nyamira.
Wingu la simanzi limegubika nyumbani kwake David Mosigisi katika kijiji cha Kiamwarani Bokurati, Nyamira Kaskazini. Wakazi hapa wakiomboleza kifo cha kitinda mimba wa boma hili Shadrack Mosigisi aliyefariki na athari za muhogo aliyokula na familia.
Huyu muhogo alienda kibarua akapewa na huyu mwenye alimpea kazi huyu muhogo. Huyu mama akakuja akaanza kupika, wakakula watoto lunch.
Shadrack alikuwa kati ya jamaa watano wa familia hii waliokula muhogo ulioletwa na mama yao. Kwa mujibu wa mama ya watoto hawa Naomi Kerubo, afya ya wanawe wanne ilianza kudorora mwendo wa saa 5 usiku, saa 6 baada ya kula muhogo huo.
Tukakula hiyo muhogo kutoka saa 8:30 hadi saa 5 ya usiku, ndio ikaanza kuleta trap kwa mwili.
Kuingia kwa hiyo nyumba nikapata watoto wanagonjeka, wengine wanasikia kisungusungu, siku mmoja, wengine siku na mwingine. Tukaanza kuchukua hospitali, tukapewa ambulance hapo, tukachukua Nyamira. Wakati tulifikisha hapo hao watoto Nyamira, mmoja alituacha.
Katika hospitali ya rufaa ya Nyamira, mtoto mmoja bado anatibiwa baada ya kulazwa kwenye chumba cha ICU.
We received 4 kids plus their mother who had been brought in a critical condition, but one child succumbed on arrival. The other one was critically ill, was admitted to our ICU. The other ones, we managed to stabilize them and discharge them home.
Na familia hii inapoendelea kuuguza maumivu, wakazi wa eneo hili wanasema kuwa muhogo eneo hili si chakula kigeni.
Sisi yenye tuko na tunapanda hapa ni ile ya kupika, tena tunakausa, tunatoa maganda, tunakausa, tunaenda tunachanganya na mahindi hata wimbi, tunaenda tunapika, tunakula.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.